Runinga yako, kupitia YouTube, kupitia channel yoyote ile, na maybe unatusikiza kupitia simu yako ya mkononi. Hapa ni Kingdom Evangelical Christian Church Chuka, Bishop Muriuki born again, nampenda Yesu kwa kuniokoa. Tuna kipindi inaitwa Wokovu ni Sasa. Ukisikiza mahubiri yetu katika redio utaweza kubarikiwa, na vile vile pia ninaamini ya kwamba kwa FB unaweza ukapata mahubiri yetu. Akaunti ni Josphat Muriuki, na naamini ya kwamba Mungu atakubariki. Ninataka kukuletea neno la Mungu na naamini ya kwamba ukilipokea neno, neno litakuweka huru. Usichukulie tu ni neno la kawaida. Ni neno ambalo limebeba upako wa kukufungua. And make sure you share hii sermon na marafiki. Unaposikiza, una subscribe na make sure kwamba also unatuma kwa marafiki ili waweze kubarikiwa. Tusaidiane kuhubiri na najua kwamba Mungu atakubariki. La kuongea kuhusu, ni vyema kuangalia mahali ulitoka. Ni vyema kuangalia mahali ulitoka na vile vile pia ulitolewa wapi. Kuangalia ni wapi ulitoka na umetolewa wapi, because kuna watu walijisahau. Wengine hata unapokaa hauwezi elezea ile shida unang'ang'ana nayo ilitoka wapi, because as you discover about yourself, ni vyema pia uweze pia kujiuliza na nilitoka wapi, because maybe you are here and you are struggling kwa sababu ya mahali ulitolewa. Ukisoma Isaiah 51 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, nisikizeni ninyi mnaoifuata haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Kwa hivyo ni vyema kama vile hao watu wanaambiwa kwamba waangalie hao watu ambao wanatafuta Mungu kwa haki, waangalie vyema ni mwamba gani, walitolewa wapi. Maana mahali umetoka pana uwezo mkubwa sana ya kuongea kule unaenda. Mahali uko saa hii ina determine your tomorrow. So mimi nasema hivi, ninyi mnaoifuata haki, ninyi mnaofuata Bwana, uangalieni mwamba ule mliotolewa. Somebody say amen. Ili kumaanisha kuna nafasi yako ya kuangalia ni wapi umetoka, ni wapi uko na ni wapi unaenda. Mtu yeyote ambaye ajiulizi hilo swali, nilitoka wapi, niko wapi na naenda wapi, ni mtu ambaye amechanganyikiwa kwa hii dunia. Lakini mtu ambaye anaweza akajiuliza, nimetoka wapi, niko wapi na naenda wapi, anaweza akaamua kutengeneza au kurekebisha ile sehemu kuna kasoro katika njia zake. Somebody say amen. So kuna wakati watu walikaa in the book of Lamentation, wakakaa katika Lamentation chapter 5 na mstari wake ule wa 7, wakasema our fathers sinned and are no more, but we bear their iniquities. Yani walitenda dhambi baba zetu na hawako, na sisi ndio tunabeba uovu wao. Niko hapa na habari njema nikwambie, ni vyema pia kutamani kujua baba yako alikuwa mtu aina gani, babu yako alikuwa mtu aina gani, maana hao watu walielewa ya kwamba kuteseka kwetu, kung'ang'ana kwetu si kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya baba zetu. Kwa hivyo kama utaelewa ni wao waliotenda dhambi, ni wao waliokosana na Mungu akawaacha, then na wewe unaanza kugeukia Mungu. Maana ukigeukia Mungu, hata kama 3:33 inasema laana ya Mungu ikatika nyumba ya waovu, bali Mungu huibariki nyumba ya wenye haki. Ninaongea na mtu aliye hapa leo, nikuambie wewe unayetafuta Mungu kwa haki, ni vyema kujiuliza nilitoka wapi, niko wapi na naelekea wapi, na je, hii maisha inanifeva au ninajilazimiza kuishi? Wakasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, lakini sisi ndio tunayeteseka. Kuna watu pia katika Methali, not Methali, Ezekiel 18, walikaa na wakaangalia mambo yeni vizuri, hata wakaangalia kulikuwa mpaka na misemi, yeah? Yaani methali imetungwa inasemekana ukiona mtu ako hivi ni kwa sababu ya dhambi zake. Lakini maandiko inasema baba hapo inasema baba walikula zabibu mbichi, lakini meno iliyo na ganzi ni ya watoto. Praise the Lord. Yaani their forefathers walikula zabibu mbichi. Kwa hivyo kile unafanya leo kinaweza kikabarikisha your generation na kinaweza kikasababisha watakao kuja nyuma yako wateseke. Sijui kama tunaelewana. Halo? Eti baba ndio walikula zabibu mbichi, lakini meno ya watoto iko na ganzi. Ninaongea na the heavy anointing. Kutoka leo hakuna mwana atakayeteseka, ni kwa ajili ya babu, ni kwa ajili ya baba. Ninaachilia neema ya kumjua Mungu, neema ya kusonga mbele. Mtu aseme amen. Unajua kuna mambo watu walifanya na hawajawahi ongea. Unaweza ukute mzee alidanganya mtoto wa shule akampachika mimba, na hiyo mambo ikanyamaziana, hivi wakapeana mbuzi, mambo ikanyamaziwa. Yeye afikiria ako mbele sana. Do you know, hiyo inaweza ikasababisha mtoto wake awe victim wa dhambi ya baba yake. Lakini ndio nasema tumrudieni Mungu, maana unapomrudia Mungu unajua ukweli, na ukijua ukweli, huo ukweli unakuweka huru. Nasema uwe huru kwa jina la Yesu. Nasema uwe huru kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba eti walikula zabibu mbichi na meno ya watoto iko na ganzi. Hii ni kumaanisha walizaliwa wakiwa na ganzi, walizaliwa wakikaa kama wamekula maembe mbichi. Hiyo ndio inakuanga na ganzi. Praise the Lord. Yaani hawakukula, lakini inakaa kama walikula because their father ate. Baba zao walikula, ndio inakaa kama wamekula. Hebu jiwekelee mkono useme, my father, my father, kila dhambi iliyofanywa na walionitangulia ninaikataa kutoka leo. Sitabeba mizigo ya mtu mwingine. Nimekiri kubeba Yesu ndani ya moyo wangu, na iwe hivyo kwako kutoka leo kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Mimi nasikia neema nyingi katika nyumba hii. Ezekieli 16:44 inasema eti kama vile mama ya mtu alivyo ndivyo atakavyokuwa binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni signal inakwambia ikiwa mama yako hata leo hii ni mlevi, unaweza ukawa mlevi. Take care. Jiami, upigane kwa kule unaenda. If your mother aliolewa akatupwa, unaambiwa jiandae kupambana. Thank God, maanake wewe already umeingizwa kwa njia za Mungu. Yeye labda alifinyiliwa maana hakupata mtu wa kumuingiza church. The best thing that every mother can do to a daughter, to a son, ni kumuingiza.
Kataa, walimrudia tena. Inua mkono useme, mimi na uzao wangu nimebarikiwa kutawala, nimebarikiwa kuongoza, nimebarikiwa kugeuza Kenya kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Pokea hiyo neema ya kusonga mbele kwa jina la nani? Mikono yako ikiwa juu, bariki uzao wako. Makatarabagada, mikono ikiwa juu, bariki watoto wako. Hata kama wewe ni kijana una imani ya kuoa, ya kuolewa, rabakato, ninaongea ushindi kwa wanangu. My God and my Father, watetee ndiye naira ile mitego iliwahi ninaza isiwanase, ile mitego iliyonyaza mama yao isiwanase, ile mitego iliyonaza babu yao isiwanase, iliyonaza nyanya yao isiwanase. Rakakakakakaka. Hiyo neema ije juu ya watoto yako. Ninaongea under the heavy anointing. Tomorrow watoto wanaanza mitihani, hata kama hujui kuandika, inawezekana watoto wako wa break the limit. Omba Mungu, mwambie my Father, my Father, nisaidie watoto wangu wa break the limit. Ile ofisi sikuingia nitaingia ni kwa ajili yao, ile mkahawa sikuingia nitaingia ni kwa ajili yao, ile suti sikuvaa nitavaa ni kwa ajili yao. Iwe hivyo kwa watoto yako, iwe hivyo, wainuliwe level ingine. Ninakataa kubeba machafu ya baba, ninakataa kubeba machafu ya babu, nitabeba mema. Be the carrier of good news from today. Inua sauti useme, my Father, my Father, from today nitabeba habari njema. Mimi na nyumba yangu nitabeba habari njema. Mimi na ukoo yangu nitabeba habari njema. Inua sauti useme, nitabeba habari njema. Unajua kuna watu wazazi wao walibeba chang'aa mpaka ikawalemea. Ninasema you are excluded kwa kubeba sanaa. Nasema wewe si wa kubeba sanaa. Receive the heavy anointing, the anointing to break the limitation, the anointing to break the chain of alcoholism. Now, Roko Shandarabagada, inua mikono useme, from today ninaingia level ingine, ninaingia anga ingine kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Mikono ya juu kwa Yesu. Inawezekana, inawezekana. Unajua kuna level Mungu anaweza akuinue mpaka wanaokujua wakae kama hawakujui. Mi naomba waanze kuchanganyikiwa, waanze kuulizana ni yeye au sio yeye, na wewe unawaambia endenie ndarutirwe mo eto waambie namna gani? Endenie. Ingelikuwa Mungu ana consult wanadamu, some of us tungekuwa nothing because of people, but because Mungu huwa consult mtu yote, ndio kwa vile ulivyo leo. Sema asante Yesu. In the book of Hosea chapter 9 and verse 15, hapo ndio nasikia ninaenda kumalizia, maana nasikia I'm loaded na kuachilia. Biblia inasema hivi, all their wickedness is in Gilgal, for there I hated them because of the evil of their deeds. I'll drive them from my house. I'll love them no more. All their princes are rebellious. Eti uovu wao uko Gilgal, hapo ndio shida yao ilianza. Na Mungu anasema from there I hated them, yani niliwakataa, niliwachukia. Kama kuna ombi nataka uombe leo, ni ombi la kumwambia Mungu, ikiwa nilikosea ukaniacha, ikiwa wazazi wangu Ukaniacha. Today I'm building a new covenant. Covenant ya kwamba Mungu unirudie. Yaani mwambie Mungu tu unirudie. Because wapendwa, afadhali utembee kama una hela kwa mfuko, lakini uwe na baraka za Mungu. Afadhali ukunywe maji na ulale kuliko kule kuku na chipo, lakini huna Mungu. So hawa watu Mungu anasema nimewakataa, anasema I hate them, na anasema ya kwamba kwa sababu ya uovu wao nitawaondoa kwa nyumba yangu. You can imagine sitting here in the church, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu hakuoni, maana dhambi yako inakuficha, maana dhambi huficha Mungu asione tu. Ninaomba leo kuwe na mtu ataokoka aseme I renew my salvation again. Anasema I will love them no more. Yani Mungu anasema sitawapenda tena, na anasema all their priests are rebellious. Yani viongozi wao, everybody here you are leader. Wewe ni kiongozi. Hakuna mtu ana mahali anaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ni waasi. Hawa viongozi ni waasi. Praise the Lord.
Amen.
Ni waasi. Sasa ningependa uelewe hivi. Hosea 4:6 inasema my people do suffer because of lack of knowledge. Na ukiteremka hapo inasema kama vile alivyo mchungaji wa mtu ndivyo atakavyokuwa kondoo wa huyo mchungaji. Sasa hapa ndipo nataka uelewe, your leadership itaongea hata kwa watoto wako. Ile kazi unafanya iwe ni kwa ofisi, ifanye ukijua inaweza ika-attract God blessings, na inaweza pia ikaleta laana kwa hiyo kazi na uende nayo nyumbani. Praise the Lord. Hallelujah. So ningependa tujiandae kurudi kwa Mungu. Nasikia watu wengi wanatembea peke yao, hawatembei na Mungu, wanatembea peke yao. And that's why kila kitu unapofikiria unafikiria vyema, lakini matokeo inakuwa negative. Yaani unaanza kuanza si shida, lakini kumalizia you struggle. Simama na uinue mikono yako juu, na mtu amlilie Mungu leo, amwambie Bwana, tumekuja kukurudia. Angalia ni wapi ulitolewa, kwa ule mwamba ulitolewa wewe, na aliyekuzaa ni mtu aina gani? Manake in the book of Deuteronomy chapter 8 and verse 18 inasema, always remember that it is the Lord your God who gives you power to become rich. And he does it si kwa sababu ya wewe, anaifanya kuthibitisha agano aliyoweka na baba zako. We can be our fathers and mothers today and lay an altar to God. Na mwambie Bwana, I'm here to build an altar. Ni kwa ajili ya familia yangu. I'm here to begin a new chapter in my family. Raka kayanda labagada. Uanze tu chapter ingine ambayo ina urefu, chapter ingine ina kupiga wazazi, chapter ingine ina ukahaba. Inua mikono yako juu as we worship the Lord. Mtu amlilie Bwana. Unaweza ukapiga magoti, unaweza ukamlilia Mungu na mwambie Mungu, unapotembea usinipite Bwana. Rabakatoko yanda, inua mikono yako juu. Oh, shalalabagada. Some of our forefathers worshipped idol gods, miungu ambayo ina mikono lakini haifanyi kazi.
Ya kwetu ifike kikomo, hii matatizo ifike kikomo, roho ya kung'ang'ana, roho ya struggling na iondoke. Rapakata labagada makota labagada. Ikiwa uko hapa na unalala kuangaizwa usiku kwa ndoto, just come. Just come. Sina muda wa kuuliza unahangaishwa na nini, but Mungu anakujua. Uko hapa kwenu hakuna mtu ameokoka, wote ni walevi, hata akijaribu leo kesho amerudi nyuma. Just come. Njoo tumwambie.